Asante sana mtazamaji, mahali popote ulipo, ni wakati mwingine tena tunapokutana ndani ya mpango mzima wa Kudzacha, ikiwa leo ni tarehe ngapi? 2, Labor Day tumemaliza. Kuna jamaa shangaa, huyu mtu mbona amepiga jezi ya Kenya? Jana timu ya Kenya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ilikuwa inacheza, lakini kwa bahati mbaya tuliweza kupigwa mabao 3-2 na Morocco kwenye michuano inaendelea kule Misri. Lakini uzuri ni kwamba klabu ya Chelsea hapo jana ilipiga mtu bao 4-1 kwenye kombe la Conference League. Kwa hiyo kuna timu tatu ziko yani zinanukia nukia finali. Chelsea Conference, Manchester United Europa League, Arsenal Champions League. Mogaka ananiuliza hapa na Shabana. Sasa na wewe Shabana na hii Champions League ni wapi na wapi? Shabana anigusi huko na Gor Mahia. Mtazamaji, ni saa 1:06 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Leo mwelekezi wetu anaambia Rashidi, kwani kamcha mpaka liwa? Wajua liwa mtazamaji, liwa yani ni mapambo fulani huwa yanapakwa bibi harusi kabla hujaolewa. Kamche bana, kama kuna kitu tuambie bana, usitufiche bana. Mogaka yuitarajia kama hivi, na tukija harusini kamche tutaka biriani. Usitulishe muogo, hatutaki muogo. Yache mtazamaji, Ijumaa ya leo kuna mengi tumekuandalia ndani ya Kudzacha. Awamu ya kwanza ishatoka, taarifa ya habari. Awamu ya pili mambo bayana. Sijui Fadhili, tukitoka Nairobi tunaenda Mombasa ama Lotu ya tukitoka hapa tutakupeleka pia Mombasa. Ndio utamu wa Kudzacha, tunagusagusa kila mahali ili mradi tu wewe uhakikishe kwamba kila kitu kiko chonjo. Na by the way, leo kwenye mduara wa Maliwaza we kunkazi kubwa sana. Wanauliza kati ya mimi mwanamume na we Gladys ambao ulikuwa likizo nrudi sasa. Yaani Gladys, mimi ndo nafaa nikwambie wewe wanipenda ama wewe unafaa uniambie mimi nakupenda? Lakini yache leo msikilizaji, tuna a very inspirational story hapa ndani ya studio. Kuna mgeni hapa ndani ya studio. Huyu mgeni atatufundisha vitu vingi sana. Kwanza, usikate tamaa katika maisha, sawa? Pili, mtazamaji, atatufundisha umuhimu wa kukirimu mzazi ni vipi? Haya maswali yote yatajibiwa katika muda wa dakika 30 kwenye hiki kipindi. Bi Aurelia Nyambura, karibu sana ndani ya kipindi.
Asante sana kabisa, niko salama.
Uko salama? Uko chonjo kabisa? Umetokezea wapi? Mi nimetokezea tu hapa hapa Githurai tu.
Okay, mi ni mzaliwa wa Nyandarua County, Kinangop constituency, pale panaitwa Weru, but mi ni mkaaji wa Kenol, Murang'a County.
Yes. Ndio. Ndio. Alright. Mtazamaji, mgeni wangu ni mshauri na vile vile pia ni mtaalamu wa maswala ya wanyama mtazamaji. Kwa hiyo pengine kama una wanyama wako wanakusumbua, baadaye nitafute, nitamwambia, tutakujulisha jinsi ya kuangalia. Tutaangalia hayo baadaye, lakini kwa sasa leo tunataka kuangalia safari yake, amefikiaje mpaka mahali alipofikia. Aurelia, una story nzuri sana. Mtazamaji, yeye alilelewa na single mom. Hebu watuelezee ilikuwa vipi, na hayuko peke yake, ana mwenzake, yani ndugu yake. Hebu atuelezee ilikuwa vipi, maisha yalikuwa vipi mpaka sasa yako vipi? Tuanze tu kutueleza. Unajua kuna watu wamekata tamaa katika haya maisha, lakini nilikuwa najaribu kuangalia wasifu wako nikakuta kwamba mtu hafai kukata tamaa.
Kweli.
Hebu tuelezee ilikuwa vipi kulelewa malezi na mama peke yake, na mama wakati huo hana shilingi, hana ndururu.
Okay, asante sana Rashid kwa hii nafasi. So mi nililelewa pale Kinangop penye tu nimetaja, na mama akiwa single parent. So nilienda shule kama wanafunzi wale wengine. So chekechea, nikaenda primary school pale Milimani Primary, nikaenda secondary, nikasoma vizuri tu na nikamaliza. Sasa changamoto za maisha zilinishika kuanzia nimemaliza form 4. So after form 4 sisi tumezaliwa tukiwa wawili, mimi na sister yangu.
Ndio. Mkubwa ni nani, wewe ama yeye?
Mimi niye mkubwa.
Ndio. Lakini hata ukae mkubwa.
So ile wakati nilimaliza form 4, sister yangu alikuwa form 2. So na juu mama alikuwa single parent, mama akaniambia fanya hivi mtoto wangu, ngoja sister yako amalize shule, at least ndivyo niweze tu tuone venye itakuwa.
Ndio.
So mi ilibidi nimekaa miaka 2 nyumbani, vibarua hapa na pale, vibarua, nikaenda Nakuru, vibarua, kulima, nimelima vizuri huko kwetu nyumbani. Nalimia viazi, mboga, Kazi ya kukatia ng'ombe majani, hiyo yote nimefanya.
Ndio.
So nilipomaliza, sistangu alipomaliza form 4, sasa tukawa sote tuko nyumbani.
Naam.
So na mama tu ako pale, ako ng'ombe moja, ako na ng'ombe pale moja, mbili, tatu hivyo. So nijua ikawa challenge, mimi nataka kwenda college na sistangu anataka kwenda college. So ilibidi pia nikae mwaka mwingine mmoja nyumbani.
Kwa hiyo ikawa miaka 3 sasa.
Ikawa miaka 3.
Ndio.
But katika hii hali ya kuwa niko na miaka 3 nyumbani, sikuwa nakata tamaa. Nilikuwa tunajiambia siku moja tu nitaenda wapi? College. Juu nilikuwa tunajua mama hana chochote. So mi nikakaa, nikaenda Nakuru, nikafanya vibarua hapa kule hivyo, unafanya saa zingine kazi, unakosa kulipwa, kazi inaisha, unarudi nyumbani. But ile kitu ilikuwa inanitia motisha ni kwamba sikuwa nataka kufa moyo. Tena nilikuwa namtumaini Mungu sana, nilikuwa na imani kali sana. Nilikuwa naambia Mungu, mimi ukinisaidia, hata kama huko kijiji wananiambia niolewe, oh umechelewa, vitu kama hizo. Then unajua sasa ni msichana wa kike, so lazima mimi ni kike. So lazima nitie bidii. So nikakaa nikakaa nikaona vile mambo iko. So mamangu hiyo wakati akawa amepata urithi kutoka kwa my late grandmother.
Yes.
So kule kwao ushago akakatiwa ekari 5 na mama yake ya shamba.
Ya shamba.
Na kuuza, na Mkikuyu kuuza shamba inakuanga challenge. So mi nikakaa pale nikaona, sasa niko na miaka 3 nyumbani. Sasa wanne umeanza kuingia bado. So mi nikaambia mama, na siuze hii shamba yako kidogo nipeleke shule mi na dada yangu.
Ndio.
So katika ile hali mama nikaona ameona maybe it's a good idea. Akaenda akauliza one of her sisters, venye mtoto wangu ananiambia niuze shamba nimpeleke college, inafaa? Huyo sister yake by God's grace akamwambia hiyo ni a good idea. So naye shosho yangu alipo, my late grandmother alipo, mamangu alipomapproach kumuuliza kama auze shamba, mama shosho yangu akasema ni sawa, bora mtoto asome. So mama akaanza kuuza urithi wake. So mama kwa nyumbani pale ni yake,
Yaani ni yake lakini anaiuza sababu ya mtoto wake.
shamba ni yake, na ni urithi tu ako nayo ekari 5 ya shamba.
Yes.
Mimi niko pale nataka kwenda college. Juu sasa nimekaa mwaka wa kwanza, sija lose hope, wa pili, wa tatu niko tu pale tunagojea tu. Sister yangu amemaliza, na yeye sister yangu kwa by God's grace amefuzu, ameenda anataka kuingia Egerton University. Sasa lazima mama ajikaze. Ni single pale, akaanza safari ya lakini before uze shamba mimi nikamwambia mama, hata ukiuza hii shamba nitakununulia. So that is the faith ahead. Mama, uza shamba lako, nitakununulia.
Ni kama utamlipa.
Ni kama tu nitamuappreciate.
Aha.
Lakini sasa unasema hivyo, uko tu na ile unasema mimi tu Mungu anisaidie. Mama akiuza shamba yake, mi Mungu nisaidie niweze at least kumnunulia. So mama akaanza mwendo wa kuuza shamba. Mi nika join Chuka University.
Labda wakati huo shamba thamani yake ilikuwa gani? Ekari 5.
Actually ekari 5 zote zilitoka 1 million.
When was that?
That was around should be 2010 if I'm not wrong.
Okay, si mbali sana.
Si mbali sana, but huko kwetu zilikuwa the price was a bit low.
Ndio.
So ekari moja ilikuwa ina range between 150 to 200.
Ndio.
Na huyu mnunuzi mwenye amepatikana hatalipa yote.
Ala.
So leo maybe analeta 50, kesho 100. So ziliuzwa in bits, hakuuza yote pamoja.
Pamoja, ndio.
So akauza eka ya kwanza, sistangu akaenda Egerton University, mimi nikaenda Chuka University. So sistangu ako parallel, mimi niko parallel. Na parallel hiyo wakati it's around 58,000 per semester. Kuna majukumu zingine kama za hostel, kukula and all that. So mama akaanza hiyo mwendo wa kuuza shamba. Akauza ekari moja, ekari mbili, tatu, nne, hadi ikafika 5.
Mpaka ikafika 5.
Mama akawa hana shamba. But ile wakati niliingia Chuka University, nilijikaza sana na niliambia Mungu anisaidie kabisa niweze kufuzu kabisa, niwe serious.
Yes.
So when I went to Chuka University, I became a farmer. Mi nauza na napanda pale kwa hostel, napanda dania, nauzia wanafunzi.
Aha.
Juu najua nyumbani hakuna chochote. Napanda sukuma asubuhi, naamka mapema, navaa gumboots, naenda soko. Narudi, naoga, naenda class. So when I was in campus, I was a busy girl. I was a very serious person. Juu nilijua nisipotia bidii na Mungu asiponisaidia, nyumbani hakuna chochote.
Nachukua mashamba, nakodisha, zingine napewa, napanda mahindi. Mamangu hadi juzi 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 tu, like 8 years ago, ndivyo ameacha kuona simu yangu anashtuka. Mama nilikuwa nampigia simu anashtuka nikiwa shule. Juu anajua si salamu.
Kuna kitu inahitajika.
Anajua si salamu, ni pesa tu, ni pesa.
Ndio.
So nikatia bidii, nikafuzu. Sasa mama hana chochote. So sasa mimi Mungu wa Yesu ananisaidia by God, nilisoma by God's grace. Juu hata huyu mnunuzi wa shamba saa ingine hata shule nitakuwa nafungua the next semester, hata maybe mama hajapata mnunuzi. So naye my late grandmother alitusupport sana, alitusupport. Saa ingine unaona hata in the process ya kuchukua, hata saa ingine anaenda kwa bank anachukua kaloan kadogo, but mamangu kila wakati alikuwa ananiambia, "We usijali, as long as kichwa imeingia, as long as miguu iko shule, hii ingine sikujalishe, nitapambana." So nikafanya bidii, nikajituma, nikajituma kabisa. So ile wakati nilienda attachment nao nikapata nafanya
Na labda kabla kusonga mbele, mulimaliza shuleni ama university wewe na dadako, na zile pesa zilitosha kuwakidhia elimu yenu?
Actually hizo pesa, nikifanya mtihani wangu wa mwisho pesa zilikuwa zimekosa, but by God's grace sahii umejitayarisha vizuri, exam ndio ile ya mwisho, lakini ukipiga nyumbani mama anakuambia, "Oh, bado pesa," hivyo hivyo.
Ndio.
So ilibidi tu mama ajipangapange hivyo, kang'ombe auze pale, tundama pale, hivyo at least niweze kumaliza. So but hiyo ekari 5 ilitusomesha from first year hadi fourth year, yes, lakini na matatizo, but
Matatizo. Labda nikuulize swali kidogo. Wako wengi sana kama wewe katika jamii ambao wamepita vizuri, wangependa kuendelea na masomo yao, lakini wazazi wao hawana uwezo, familia zao hawana uwezo. Labda ni wito gani ambao unaweza toa, kwa sababu serikali ina pesa chungu nzima, kuna pesa za HELB, kuna pesa za basari za CDF, kuna magava.
kweli
Unawapatia wito gani? Kwa sababu kuna watoto huku nje wanateseka kama ulivyoteseka wewe, na pesa iko ya serikali.
Na pesa iko. So ile system yenye iko saa hizi naona wanafunzi before hata waingie university wana apply hiyo HELB. So ningetaka kuwahimiza wenye wako na hiyo mwisho wa kusoma na maybe kwao hawana hiyo finances, hawana hiyo financial muscle, at least wajaribu kuangalia mambo ya CDF juu kuna basari zinapeanwa, una apply, kuna form huwa zinakuja, una apply. Kama ni HELB pia, go to the HELB offices, enquire juu watu wanapewa HELB. So usikae tu pale, jaribu hata wewe kujituma kujua hata kama mzazi hana pesa, where can I get some funding ya kusoma.
Waswahili siku zote, mtazamaji, wanasema kwendako mema hurudi mema. Je, falsafa hii ina maana gani? Atatuelezea mgeni wetu ndani ya studio kama alivyokuambia leo mtazamaji, Bi Aurelia Nyambura yuko ndani ya studio na tunaangazia kuhusiana na changamoto ambazo vijana, watoto wengi wanapitia katika familia zao, hususan katika swala zima la masomo na wazazi jinsi wanavyojitolea kuhakikisha kwamba watoto wao wanasoma. Waswahili siku zote wanasema urithi pekee, utajiri pekee ambao mzazi anaweza kumwachia mtoto si shamba, si mali, si nini, ni elimu pekee. Ndiposa mamake Aurelia akaamua kwamba liwe liwalo, lakini mtoto wangu lazima asome, mashamba si lolote. Leo hii yupo ndani ya studio na kama nilivyokuambia ni mtaalam wa maswala ya lishe, maswala ya wanyama na vile vile pia ni mshauri. Naam, baada ya kumaliza shule, safari ilikuwa vipi?
So nayo juu safari ya shule ilikuwa ya kung'ang'ana hapa na pale, naye Mungu alinisaidia sana, nikawa na kibali. So before hata nimalize exam ya fourth year, juu nilimaliza hapo mwezi wa 4, nilikuwa nishaitiwa interview mbili za kazi. Juu nilipoenda attachment ni kujituma, si kwenda tu nika concentrate na ile kazi tu nilipewa. Niko huko nafagia, naosha kila kitu. So naye Destiny Connector katika ile hali. So mimi niliporudi shule nikapigwa simu nikaambiwa, "Nyambura, kuna interview iko hapa, tungetaka uhudhurie, tungetaka kukupea kazi." So nikaitiwa moja ya Nakuru na moja ya Kirinyaga. Zote mbili nikaenda nikafuzu. So nikasema acha nitachukua hiyo ya Kirinyaga juu ilikuwa karibu na huko na si nyumbani haswa, at least na kwenye nilikuwa nasomea.
Nyumbani. Ndio.
So mimi nilimaliza exam kama leo, kesho nilikuwa kazi.
Wow.
Nikaenda nikaajiriwa kama farm manager kwa shamba lingine kubwa liko huko Kirinyaga.
Ndio.
Nikachapa kazi. Na nilipoingia pale Nilikuwa nataka kupata maximum experience. So hata kama nilikuwa farm manager, si kuketi tu pale ofisi tu, niko tu pale mimi ni manager na suti kila wakati, ni kujituma. Wakiamka asubuhi kukamua, niko pale. Wakiamka kuosha sheds za ng'ombe, niko pale. Wakiamka kupea ng'ombe chakula, niko pale. I was an active manager. Kwa nini nilikuwa nafanya hivyo? Kujituma ndivyo nipate maximum experience. So nikafanya pale. So kuna jamaa alikuwa anakuja pale kuona kazi yangu venye inaendelea na akaadmire venye nafanya kazi, especially nilikuwa a lady, gumboots pale kila wakati, overall, hiyo uchafu hiyo sama. Na siangalie ati niko na nimehitimu kabisa. Juu nilirudi huko nilihitimu na first class. So sikuangalia karatasi. Juu karatasi unaweza kuwa nayo nzuri lakini huna experience.
Kweli kweli.
Unaona? Karatasi ni nzuri kwa na alama za A zote, lakini ukiambiwa Nyambura kamua hii ng'ombe, hujui. Na uko manager. So I had the opportunity nipate experience kabisa kwa hiyo farm nikiwa manager. So jamaa mwingine alikuwa anakuja pale, alikuwa anafurahishwa na kazi yangu ile venye nafanya, akanipoach, akanipeleka kwa kampuni yake. So ile nayo kampuni tulikuwa tunadili na maziwa ya packaging na pia chakula lishe ya ng'ombe sasa, kuformulate za kina dairy meal, layers, hizo chakula za kuku, za nguruwe and all that. So nilipoenda pale napo nikachukua another task ya kujua vizuri sana, because yes, naweza kuwa nimesoma hiyo literature niko nayo, lakini nilikuwa natafuta hands on. So nikapoenda pale nikawa tena manager wa hiyo kampuni, then nikawa ni mimi chief formulator wa hizo chakula za ng'ombe, nguruwe na kuku and all that. Nikafanya pale katia bidii, juu lazima ujitume, lazima ujitume. As long as unajua kenye what you want in life, lazima uwe mtu unajimotivate wewe mwenyewe. And more than that, wewe mwenyewe unamcha Mungu zaidi. Juu bila Mungu naona mambo inaweza kuwa tough kwa watu. So nikafanya kazi pale, nikafanya vizuri, nikajituma, nikasikia sasa niko naendelea nikigain experience. Juu pale nilikuwa kwa shamba, sasa nimekuja kwa ofisi, naona sasa na formulate hizo chakula na wakulima na formulate, yes, nilikuwa kwa ofisi yes, lakini bado naenda kuangalia wakulima. Hii chakula yenye na formulate, kama ni hiyo dairy meal, kama ni hii layers mash, kama ni hii growers mash, wakulima kuku za wakulima zina respond aje? Juu kuformulate ni kitu moja na performance ni kitu ingine na kufuatilia pia. So lazima nikifanya hiyo nilikuwa najituma pia kwa wakulima. Then unasikia, hey, hiyo chakula by the way siku hizi ni mzuri. So at least inanimotivate na natia bidii zaidi kupata even the best.
Ndio.
So nikakaa pale nika resign.
Mwenyewe tu.
Mimi mwenyewe tu nika resign.
Aha.
Sasa nasema, oh, Nyambura uko na experience ya kuwa manager wa farm, umemanage ng'ombe, unajua mastitis ni nini, afya hiyo kila kitu. Nimeenda pale, nimeanza kuformulate chakula, whatever hivyo, nimejua mambo ya maziwa, packaging, nasikia sasa naanza kugain experience. Na nafurahia juu pale nyumbani narushia mama cha kitu. Sasa namwambia mama, usijali, nilikwambia nitakununulia shamba, mimi natia bidii na najua siku moja itafikia.
Ehe.
So nika resign, nikasema acha kwanza niangalie huku nje venye kuko yuko maisha huku nje. So na deal na farmers hivyo hivyo. So nikasema wacha nirudi tena kwa kazi pia. So siku moja kwa TV nikaona kampuni ilikuwa inajiadvertise. Sisi tunatengeneza chakula ya mifugo na tunatengeneza bado unga ya ugali. So kuna zile nambari ziko pale kwa TV. So mimi nikachukua moja nikapiga simu. Nikasema wacha nijaribu. Si nambari ziko pale, wacha nijaribu. So mimi nikapiga kama nikakaa nikapiga mara ya kwanza, nikaambiwa hivyo hivyo, goja goja hivyo, yani hiyo tu they were just buying time, kitu kama hiyo. So siku moja wakaniambia niende. So mimi nikaenda na my experience, nikawaelezea what I've been doing, kila kitu, pepa zangu ndizo hizi, sawa. Wakaniambia tutakupea kazi. Kazi gani? Nikawa manager pia kwa hiyo kampuni. So unaona pale nimeanza management tu hivyo hivyo hivyo. So naona naanza nyota yangu ni kuwa manager tu.
Yaani nyota yako ni kuwa maneja tu mazee. Ndio, sio Abdalla Mambo hapa dele, nyota yake ni kuinua vyuma.
Like hapana.
Ndio.
So nikafanya pale, nikawa ni mimi na formulate chakula. So ilikuwa a feed mill. So sasa nikawa na sasa na polish, nikawa expert wa kuformulate hizo machakula za ng'ombe, Dairy meal, layers, sow and weaner, vitu kama hizo.
Ndio.
Sasa tuna formulate vizuri, tunauzia wakulima. So it was a feed mill setup.
Yes.
Nikafanya pale, nika refine the skill. Because sasa hiyo ni skill juu ukitengeneza chakula nzuri kama ni layers mash, ukipelekea mkulima aseme ziko 90 and above percent.
Yes.
Hata ukirudi nyumbani unasema, "Hey, hongera Nyambura, hiyo ni kazi njema." Kama ni hiyo ya dairy meal, anakwambia, "Tangu nianze kutumia hii nimeona maziwa iko." Hata ukienda nyumbani unasema, "Ah, at least Nyambura, at least you are going somewhere." Na at least unajiappreciate wewe mwenyewe. Lakini bado hiyo kazi iko bado na challenges zake. Hakuna kitu ina challenge. Hata ukisikia wanasema ni nzuri pale, kuna saa ingine watasema kuku zilikulana. Siku hizi naona challenges. So I used to like the challenge. Juu hiyo challenge inakufanya usikuwe ati uko misright. So hiyo challenge inakumold ati na inakufanya uwe na stamina ati hata nikiambiwa vipi naweza kustahimili the challenge.
Ndio.
Na sasa si kupotelea challenge, ni kusolve the challenge. So through solving the challenge you are able to gain more experience. Nikakaa pale, nikakaa pale, nika resign
Mwenyewe tu. Na kwenye hizi kampuni ambao una resign unakaa muda gani kabla kujiuzulu?
mwenyewe tu. Ingine nilifanya 3 years, nikafanya 3 3 3, actually ni 3 3. So after that, Destiny, mi nimekuwa tu nikideal na Destiny Connectors, by the way.
Ndio.
Mimi mambo ya kuapply kazi ati oh, nimeapply, hapana. Ni Destiny Connector.
Haya.
Destiny Connectors. So mi nilipo resign pale, nikaambiwa, one of my friends akanipigia akaniambia kuna kampuni moja iko Nairobi wanauzanga hizi ma feed additives. Feed additives ni ukiformulate pale hizi chakula za mifugo, kuna dawa huwa tunaweka zinaitangwa feed additives, amino acids, premixes. Ndivyo hiyo chakula at least iwe balanced. So akaniambia kunayo wanataka a nutritionist, ningetaka ku connect na wao. So lakini sio kuniconnect as such, lazima ningeenda interview.
Ndio.
Nikaenda interview na nikafuzu, na wakanipa kazi. So sasa hii kazi sasa imeni expose.
Hii ya Nairobi sasa.
Sasa hii ya Nairobi imeni expose sasa. Pale nilikuwa kwa farm, so nilikuwa nimekaa tu hivyo. Sasa pale nimeenda kwa feed mill setup na formulate na nadeal na wakulima. So sasa kwa hii ya kuuza madawa nikiwa nutritionist, inani expose kwa market vizuri juu nitadeal na wakulima wengi na nitadeal na feed millers juu au feed millers ndio wanatumia hizi madawa.
Ndio.
So nikiwa pale na wa advice, tunaweza tumia hii dawa, tutatumia hii feed additive for better performance. So in the process na formulate na waformulatia nikiwauzia hizo madawa. So nikafanya muda wa miaka 5.
Ndio.
Nikapata experience, so nikawa an all round person. Nimefanya farm, nimefanya kwa feed mill, nimefanya kwa hizi kuuza hizo madawa, hizo ma feed additives, premixes and all that. Nikafanya, nikafanya, kafika wakati nikasema, "Nyambura, you have dealt with farmers, you have dealt with feed millers, sasa ni wakati wako ujitume nje."
Ndio.
So mi nika resign, kasema wacha sasa niwe mtaalam, niwe mtu a consultant wa kuadvise feed millers how to make their feeds to be perfect.
Ndio.
Kama ni wakulima, kama uko na challenge ya ukulima wako, niko na hiyo expertise. Kama ni mambo ya kujenga boma nzuri smart na the standards that are required ya shed ya ng'ombe, niko nayo, najua the measurements, kila kitu. Kama ni side ingine ya chakula, kama wewe ni mkulima na uko na challenge, naweza kukuadvise, tutafanya hivi, tutafanya hivi for better performance. So niko pale
So kwa sasa unajisimamia mwenyewe on your own.
sasa, najisimamia mwenyewe.
Wewe ni consultant sasa.
Mimi ni consultant, mi ni mtaalamu wa animal nutrition, wa lishe bora.
Unafanya consultancy. We?
So I formulate the feeds for feed millers.
Ndio.
That is number one. I advise the feed millers venye watakuwa na feeds mzuri, wauze vizuri kwa market.
Ndio.
Na wale wakulima wako na challenge na wenye hata hawana, I advise. So hiyo ndio my specialization.
We, sa namwona mwelekezi wangu hapa ananiambia muda wetu unakimbia kimbia. Alright, sasa tumalizie kipindi.
Nadhani ulikuwa na ndoto kwa mzazi wako kutokana na juhudi ambazo alizifanya. Je, ndoto hizi zimetimia na ni zipi?
Tukirudi pale mwanzo niliambia mama, uza shamba nitakununulia.
Ndio.
Naye Mungu ni mwaminifu. Huwa naambia watu there is power in words.
Ndio.
So tusizoe kusema mambo mabaya. So ukishasema mambo mabaya kwa life yako inakuja kutimia.
Ndio, ndio.
Lakini ukishasema positive words inakuja pia kutimia. Juu Mungu ni mwaminifu.
Ndio.
So mama ilifika pahali nikamwambia sasa wakati umefika.
Ndio.
Mama kule ushago huko kwetu kuna baridi sana.
Ndio.
Nikamwambia juu ya even your health wise. Nikambaia plot kule Kenol Town, nikamjengea nyumba smart.
Wonderful.
Nikamwambia mama tulia hapo.
Wonderful.
So that was number one.
Yes.
Nikarudi nikamwambia ekari yako 5 uliuza for 1 million or even less.
Ndio. Yes.
So mi nikaambia mama ile venye nilikuwa nimekuambia nitakununulia shamba, sasa nataka kukununulia.
Ndio.
Nikambaia ekari ngapi?
Mbili.
Ekari moja nilimnunulia na 1.2.
Okay. Land ina.
Saizi juu hata hiyo land nimembaia like 1 year ago.
Ndio, ndio.
Ekari moja nimemnunulia na 1.2. Hiyo ingine 1.2. So in total nimembaia at 2.4. Na yeye yake 5 aliuza 1.
Wow. 1 million.
So nikamwambia mama, si unaona Mungu ni mwaminifu.
Beautiful.
Na saa hizi at least ina appreciate. Hata kama ni mbili na uko na pahali unaishi na unakaa smart na uko sasa huna zile stress ukitulea, value inapanda.
Wow. Yes. Kweli. Value inapanda tu ya ile shamba.
So nilikuwa namwambia tukiongea pale jikoni namwambia, si unaona mama, heri hivyo uliuza.
Kweli.
Nimesoma, nimejisimamisha, niko na career yangu.
Yes.
Wewe na wewe nimekutoa huko kwa baridi, umekuja unakaa vizuri, gari nimekununulia.
Oh, umemnunulia paka gari?
Anajua kudrive, nilimwambia kuja town ujifunze gari.
Wonderful. Yes.
Ako na gari na sio gari tu, ni gari nzuri.
Ndio. Sio gari tu, lakini Nyambura alimnunulia mamake gari nzuri na bora.
Ni gari tu.
Mtazamaji, unajihisi vipi baada ya kufanya yote hayo?
Nasikia tu kila wakati nikuwa na furaha.
Wonderful.
Nikiangalia mama nasikia niko
And where is your sister?
my sister, she's a missionary, anakuanga Madagascar.
Wonderful.
Ako huko Madagascar, anahubiri tu huko, yeye ni missionary.
Mashallah. Wow.
Sasa sisi tuko hapa na mama, but mimi nasikia tu na furaha tu, naambia Mungu, Mungu wewe ni mwaminifu. Juu kila chote nilipokuambia nilipokuwa na hustle umetimiza. Saizi nimejisimamisha, niko nafanya hiyo consultancy, watu wameni engage, Filipinos wameni engage, wakulima wameni engage. Na mimi huwa nafanya kazi yangu with a lot of integrity.
Ndio, ndio.
A lot of integrity, confidentiality. Juu sasa huwezi niita Rashid, nikuje nikufanyie formula ifanye vizuri, mwenzangu pale asikie formula zako zina perform vizuri, uniambie Nyambura njoo unipee formula ya Rashid.
Ndio.
Siwezi fanya hivyo. Mimi huwa naambia mtu kuja tu come on the table, what you have we improve on that. Lakini sikushinda nikisema oh, formula ya huyu nakupatia, hapana. You work with a lot of confidentiality, with a lot of integrity.
Wonderful.
Yeah.
I wish ungekuja na mama, ingekuwa vizuri.
Mama yuko pale.
Ako wapi? Oh, okay. Ni mbali sana. I wish kamera zangu zime... Yes, yeah, mom nimemwona kule and she's crying. Wow, pole mama. Pole, pole, pole. I wish kamera zangu zingefika kule. Lakini mtazamaji, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutunza wazazi. Labda tu uangalie kamera hapa, hii kamera inakuangalia, neno lako la mwisho kwa watu kuweza kutunza na kuwakirimu wazazi wao.
Kitu ya kwanza, once you appreciate your parent, jua ile bidii amefanya, kuna baraka.
Yes.
So na hizo baraka za mzazi ndizo zimeniweka hadi hapa.
Ndio. Ndio.
So ya pili, tumche Mungu zaidi. Hakuna kitu ingine. Tuwatii wazazi, tuwa appreciate. Ukienda huko ukipata kazi, jaribu kutumia mama kitu. Kama mamangu saizi, yeye anakuanga kwa payslip yangu.
Wonderful.
So lazima kila mwezi nampea something kumappreciate. Na saa zenye amesema asanti, mimi naye Mungu ananibariki zaidi.
Sure.
So hayo tu ndivyo naweza tusema.
Wow. Mtazamaji, mimi sina la ziada. Nyambura Aurelia amemaliza kila kitu. Usikate tamaa katika maisha, fanya bidii, wala usiwe na chuki, usiwe na wivu, mbona mwenzangu amepata. Hapana, Mwenyezi Mungu kila mtu amemwekea sahani yake kivyake, mtazamaji. Kwa hiyo usikate tamaa, na katika maisha kuna changamoto chungu nzima.
Wako watakao kukejeli, wako watakao kubeza, wako watakao kuvunja moyo, lakini provided unajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio Alfa na ndio Omega, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Wewe tia bidii, mengine muachie Mwenyezi Mungu. Na vile vile pia ametoa wasia mzuri sana. Vijana wengi sana wazazi wanapata tabu kutulea. Wazazi hamjui kile ambacho wazazi wamepitia. Lau tungelikuwa tunajua, mtazamaji, wazazi wamepitia, ndiyo sisi tufurahi katika maisha yetu, msingefanya machezo na wazazi. Kuna wazazi wamekuwa wakiuza chang'aa ili usome. Kuna wazazi wamekuwa wakiuza pombe busaa ili usome. Kuna wazazi wamekuwa hata mambo mengine ni aibu, mtazamaji, wanajiuza mili yao ili mtoto wao afurahi. Leo hii umekuwa una afya yako, umepata kazi nzuri, unasahau mzazi. Hata Mwenyezi Mungu baraka hizo atakunyima. Kwa hiyo tuwaangalie wazazi, tufanye bidii na yote tisa tumwelekee Mwenyezi Mungu. Kama mzazi wako bado yuko hai, mtazamaji, usimwache hivi hivi, mshikilie, kwa sababu hujui yale aliyopitia. Kuna wazazi ambao baba zetu walikuwa akiwapiga, kuna wazazi ambao mama zetu walikuwa akiwatesa, lakini mama amesimama na wewe mgongoni. Kama uamini, tembea katika barabara za miji mikuu, Nairobi, Kisumu, Mombasa, uone wakina mama jinsi wanavyopata tabu na watoto. Wauliza mababa wako hapa, alafu kesho wewe unakuja kumdharau mama. Hata sisi dini yetu inatuambia wa kwanza ni mama, wa pili ni mama, wa tatu ni mama, baba yule. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Katika muda usio mrefu tutakuwa tunaelekea studio zetu za Mombasa tupate mambo bayana, lakini kama nilivyokuambia, mduara wa Maliwaza baadaye uko papa hapa ndani. Endelea kutizama. Asante sana dada, na ubarikiwe, kila laheri, eh?